Kifungo cha usafiri. Maisha ni usafiri, au kwenye maisha huwa tunasafiri. Kufikia malengo yako lazima kuwe kuna ambacho kitakusafirisha. Kufikia kufanikiwa, kufikia baraka, kufikia uzima, kuna ambacho kitakusafirisha kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine. Kuacha umasikini lazima kuwe kuna ambacho kitakutoa kwenye umasikini, tunakita usafiri. Lakini pia kuna wengine kabisa mnalala usiku, mnaota kabisa mmeachwa na magari kabisa, unaenda pale stendi kwenye ndoto, alafu ile basi limekuacha. Mwingine anaota ameenda uwanja wa ndege asafiri, ndege imemwacha au meli imemwacha. Mwingine si ndege, si gari, sio pikipiki, anaota tu yuko na wenzake wanapanga waende sehemu fulani, ili saa anaenda wenzake wamemwacha. Na ni kweli kabisa, kwenye maisha watu wanaachwa. Hata kama nikafunika Biblia hapa nisiongee hapa, pia kuna kuachwa kabisa. Tukiongea kwa uhalisia, kuna watu kabisa mmezaliwa umri mmoja, lakini kimaisha amekuacha kweli. Tufunike Biblia kabisa isiwepo, tuongee mimi na wewe hapa kama baba na mwana au kaka na dada au babu na mjukuu, bibi na mjukuu wake, tuongee. Kuna kuachwa kabisa. Mmezaliwa mwaka mmoja, mwaka wa 60 au mwaka ule wa 59 au mwaka wa 80, lakini kimaisha kuna ambao wamekuzidi, wakati kumbe mtakiwa kimaisha muwe sawasawa. Nisikia vizuri eh? Hata pia kishule ni hivyo hivyo kabisa, ni hivyo hivyo. Mmeanza wote la kwanza, wewe ukaishia la saba, mwenzako akaendelea, huyu akaishia form 4, huyu akaendelea. Unanisikia vizuri eh? Kwa hiyo kuna kuachwa. Kwa nini kuachwa? Kwa sababu wewe umechelewa, wewe umepuuza. Kwa hiyo ukiota hiyo ndoto, maana yake ni Mungu anakupa ujumbe kwamba mwanangu, unaachwa. Mwanangu, shtuka, amka, unaachwa hapa, amka. Sasa leo nitakwambia hapa watu wanaachwa wapi. Sasa hicho ambacho kinakufanya usiachwe tunakiita nini? Tunakiita usafiri. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba mama unisomee kwanza, tuanze na kitabu hiki cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 25, kwa sababu kupiga hatua lazima upelekwe. Sasa uangalie huyu mtu ambaye hapa anapelekwa gerezani. Soma.
Patana na mshtaki wako
Anasema patana na mshtaki wako upesi,
wakati wako pamoja naye njiani,
wakati uwapo pamoja nayo njiani,
yule mshtaki asije akakupeleka kwa askari,
yule mshtaki asije akakupeleka kwa nani? Kwa kadhi, alafu
kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari,
na kadhi akupeleke kwa askari, alafu ukatupwa gerezani.
ukatupwa gerezani.
Sikiliza. Kwa hiyo mtu haendi gerezani mwenyewe, haendi mwenyewe. Kuna nani? Kadhi. Lugha ya sasa ni mahakama. Kwenye mahakama kule kuna watu ndio wanakaa wanazungumza, huyu aende wapi? Gerezani. Huendi mwenyewe, kuna askari wanakuchukua unatupa wapi? Gerezani. Lugha rahisi, kuna watu ni usafiri wako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna watu kabisa ndio wanafanya uende wapi? Gerezani. Kuna watu wanakuchelewesha maisha, wapo, wajue tu. Kuna watu ndio wanafanya ulikuwa juu, leo uko chini. Kuna mtu amekusafirisha akakutoa pale juu ukaenda mpaka chini. Ni mtu tu au ni watu tu ambao kiroho tunaita nini? Ni usafiri. Lugha ya ndoto ndio magari yale, magari unayaona, magari. Lugha ya roho ndo zile ndege zile, baskeli zile, unazo pikipiki zile ambazo unaona unaendesha au unaendeshwa au zimekuacha, ndio hao. Nisikia vizuri eh?
Amen.
Kwa hiyo wako hawa ambao wanafanyaje, wanakupeleka, ambaye hapa ni kazi, kuna askari. Soma na Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7. Hiyo soma.
Ni askari gani aendaye vitani wakati
Ni askari gani aendaye vitani
wowote kwa gharama
wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe?
zake?
Unanisikia eh?
Huyu ni askari anasema hawezi kwenda vitani kwa gharama yake mwenyewe. Ili askari aende vitani kwa ajili yako, kuna gharama ambazo wewe utazitoa ili afanyaje? Aende. Nasikia vizuri eh? Tuongee katika mwili. Hata pia ukiwa na mpango wa kusafiri kutoka hapa kwenda Dar, kwenda Mwanza, kwenda Dodoma, kuna pesa utailipa. Utaenda pale stendi, utalipa nauli, gharama hiyo ya kwenda wapi unakotaka kwenda, utalipa tu, hata kama ndio hautumii public car, magari haya ya kijamii, una gari yako mwenyewe, utatia mafuta tu ya 200,000, 300,000, uende, alafu ndo uende. Kwa hiyo hakuna kufikia kwenye lengo bila nini? Usafiri. Upi? Anasema nini? Gharama. Nanisikia? Nawaambiaga kila siku, hakunaga mafanikio marahisi, lazima kuwe kuna usafiri ambako kiroho tunasema nini? Ni gharama. Huyu askari hawezi kwenda mwenyewe. Lugha ya gharama katika roho tunaita nini? Sadaka. Ukubali kujitoa sadaka, ukubali baadhi ya vitu kuviachia ili ufikie lengo. Sasa wewe unaota au unaota umeachwa, maana yake wewe kuna mahali unazubaa. Leo hii tunaongea hapa, bwana, hebu acha vitu fulani twende huku, wewe unazubaa vile vitu bado umevishikilia. Tunakwambia watu wao achana nao, watakuchelewesha. Ah, hapana bana, unajua ni vizuri kuishi na watu vizuri. Unachelewa wewe, waache we, twende twende, wewe umeng'ang'ania tu. Ndugu yangu, acha tabia hii hapa, hautafika popote, iache, twende. Ah, hapana bana, unajua mimi ni addicted sana na vitu hivi, viache, viache kwanza ili twende. Ndio ile ushangaa unafika mwaka fulani, wenzako ambao walitii wakaacha wamefanikiwa, wewe uko pale pale. Tanzania hii nchi yetu, taifa letu hili limechelewa sana, limechelewa sana kabisa, mimi nasema sana. Tanzania imechelewa sana. Ukiangalia rasilimali ambazo tunazo, malighafi ambazo tunazo, mali ambazo tunazo, alafu eti tuna maisha haya, watu hata kununua magari hatuwezi. Kigari cha milioni 20 mtu hawezi kununua gari, na viwanja yamejaa kila mahali, kujenga hatuwezi. Tumechelewa, tumechelewa, tumechelewa sana. Mimi nawaambieni kweli kabisa, tumechelewa, lakini hatuchelewi wenyewe. Kuna watu ndio wanafanyaje, wanatuchelewesha, hatuchelewi wenyewe. Ndio maana watu wakiacha mambo ya upuuzaji, niweke kwa jinsi hiyo, wakiweka taifa mbele, tunafika kabisa, tunafika. Kuna nchi moja inaitwa Taiwan. Ile nchi imeendelea kweli, yani imeendelea, wananchi wake ukiangalia, hamna njaa, hamna shida, imeendelea kweli ile nchi, haijavuma au haivumi, lakini mambo ya ile nchi ukiangalia, ase utashangaa sana. Njoo hapa kwetu Bongo palivyo, njoo tu hii Arusha yetu hapa Arusha tu hapo ukiangalia jinsi ilivyo, yani inasikitisha kabisa, yani inasikitisha kabisa, ndio tumechelewa. Ukiondoa pia taifa, njoo tu hata pale nyumbani, mko mume na mke, mmeendekeza maugomvi, mnachelewa, mnachelewa. Nyie kila wiki maugomvi tu, maugomvi, maugomvi, mnachelewa. Badala mkae muwaze mnafanikiwaje, mfanye nini, muwini maisha, mnakaa mnasolve matatizo. Unajua mimi sipendi hiki, mnasolve matatizo. Badala kufikiria hapa, Bwana asifiwe sana. Ndio hapo watu wanaporogwa. Unanisikia vizuri? Hata mimi napokemea pombe hapa. Kwa sababu gani? Unarudi nyumbani umeelewa, wewe uko hoi, umechoka, uko stimu. Saa ngapi utakao ufikirie hivi uwaze ifanye ndio hauna tena kabisa, ukute eti ndio umeajiriwa sasa, umeenda kule tena umeajiriwa na Mhindi. Mhindi kakupelekea moto wa kutosha huko, yani shika hiki huko on fire, alafu unarudi nyumbani eti baadaye uende nyumbani upumzike, uwaze mambo yako, unapitia wapi? Klabu kwanza na jamaa.
Mnashusha bia hapo, mnashusha, alafu unalewa, unarudi nyumbani huko hoi, umelala, umechoka. Saa ngapi utawaza? Saa ngapi utawaza mradi, nifungue mradi wangu wa maji hapa? Saa ngapi utawaza hayo? Saa ngapi utafikiria wanangu niwafungulie mradi fulani, ili hata mimi baba yao au mama yao ukiwa haupo wajitegemee? Saa ngapi utawaza wakati buriani zimefunga? Kuna kitu inaitwa buriani kwenye akili ya mtu, buriani hiyo ambayo ukinywa tu bia hizi inafunga, huwezi kuwaza. Sasa saa ngapi utawaza? Nanisikia? Haya, mwingine ni mwanaume amekaa na makahaba tu muda wote. Saa ngapi unapata kihela chako kidogo, unafikia huko. Unanisikia vizuri eh? Huyu mtu anachelewa mwenyewe mwenyewe mwenyewe. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Hivi vitu sio ya kuomba. Tunapoomba hapa tunaomba nini? Usafiri uje, kwamba tunaomba Bwana akuletee mtu ambaye atakusafirisha, atakuvusha pale ulipo, kwa sababu mtu anasaidiwa na nani? Na mtu. Yaani Mungu anatumia mtu kumvusha mtu, haijalishi yule mtu yukoje. Ndio maana kila siku hapa naimbaga hapo Huduma ya Kristo, jamani, nidhamu, jamani, tuheshimiane, jamani, heshimu watu, jamani, watu usidharau mtu, sababu huwezi kujua Mungu nani ambaye atamtumia. Hebu kwa mfano kule Israeli, no, kabla Israeli nafikiri kipindi cha Joshua ile, baada ya Musa kufa, Bwana anamwambia Joshua waipige Yeriko. Kumbuka hiyo story eh? Anatuma watu wake, majeshi yake waingie kule Yeriko. Mfalme anasikia wa Yeriko kwamba kuna watu wameingia hapa, ni wapelelezi, kamateni hawa watu mlete wapi? Kwenye uwanja ule waangamize. Kahaba tu, kahaba tu, kahaba yule akaenda akawasaidia wale watu, akawahifadhi ndani kwake. Majeshi yanakuja wachukue, akawasaidia wakatoka nje ya ukuta wakakimbia. Kahaba. Kwa hiyo hata mtu akiwa ana dhambi kiasi gani, usimjengee madharau, kuna siku atakusaidia hata iweje, kwa sababu Mungu anaweza atumie mtu yoyote yoyote. Usidharau mtu yoyote. Ah, huyu fukara tu, kwanza kipesa nimemzidi. Kwanza wewe sometime huyo unayemdharau huyo mwakani ni nani? Msafiri. Nawaambia hata watu wa siasa hawa, msiongee sana, msiongee sana. Kile chama ambacho unakidharau unakitukana, kesho Bwana akakuita uwe kiongozi, chama kile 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 kile, alafu leo umekitukana, unaanzia wapi? Utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Bwana asifiwe sana, haleluya. Sasa hebu tuangalie kanuni za usafiri. Usafiri uko wapi? Watu wako kuinua wako wapi? Wako sehemu tatu hapo. Wapo kwenye wakati, kwenye eneo na kwenye dira, kwenye uelekeo, dira. Hebu anza na usomee Mhubiri 12 mstari wa kwanza na wa pili. Nisomee hapo.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Ehe. Na huu ni usafiri. Haya, mkumbuke muumba wako,
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
ndio, kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Kwa hiyo kuna wakati wa ujana, alafu anasema kabla haukuja wakati ambao utasema sina nini, sina furaha, si ndio? Anasema hapo, wakati ukiwa una nguvu, wakumbuke watu, wakumbuke watu. Wakati una pesa usile mwenyewe, usile mwenyewe, kula na watu. Na nisikia vizuri eh?
Amen.
Wakati una hekima zako shiriki na watu, lakini watu gani? Utakaopewa na nani? Na Bwana. Kanisa la Petro lilikuwa kubwa sana. Petro aliachiwa na Yesu watu 120. Petro, yaani Yesu anapaa mbinguni, aliacha watu 120. Alafu katika hao Wanaume walikuwa ni kama 12 tu. Wale mitume wale 12 na wamama walikuwa watu 120 basi. Ile kanisa lilikuwa kwa sababu gani? Walikuwa wakigawana hapo ndani, huyu ana unga, huyu hana unga, hebu chukua robo na wewe tumia hapa. Umeona eh? Kanisa lilikuwa kwa spidi kali sana. Kwa sababu gani? Tendency, tabia ya kunini, ya kugawana. Na ndio pale sadaka ikaamka kwenye Agano Jipya kwa sababu hiyo. Mahali popote penye umoja pana nini? Pana mafanikio. Hata pia nyinyi mna lugha yenu, umoja ni nini?
Ni nguvu, udhaifu.
Utengano ni Kwa hiyo kumbuka wakati wa nini? Wa ujana, nyakati. Hebu hapa niongee kimwili kimwili, ili unaelewe vizuri. Katika vitu ambavyo unatakiwa uombe sana Bwana akupe macho ya kuona nini? Nyakati za kwako. Maana kila mtu hapa ana muda wake kufanikiwa. Kila mtu hapa, mwingine ni mwaka huu huu kabla ya Januari, wengine ni mwakani. Kila mtu ana wakati hapa. Huo wakati ukifika, una macho ya kuona, una macho ya kutambua kwamba huu ndo wakati niutumie. Shida yetu sisi hapa tunaangalia mambo ya nje kabisa. Taingia hata ni mtu hapa labda humuelewi, kumbe huyo mtu ndio wakati wako, sababu wakati wa Mungu sio saa, niwaambie, sio saa, sio mwezi, sio kalenda, ni mazingira kukaa sawasawa, hata kama huyapendi, lakini mazingira hayo hayo unayatumia kwenda. Sasa una macho ya kuona kwenye wakati. Ndio maana tunaambia watu watembee nini? Watembee kiroho ili uweze kuona. Mimi kuna mzee mmoja nilimsaidiaga, nilikuwa na hali mbaya sana ya uchumi, mbaya mno, mbaya sana. Fikiria, akaja mzee mmoja tu, ana umri mkubwa tu, ana miaka kama 75, 8, 5 hivi kabisa. Nimeomba mtu usiku, bwana niinue na hali mbaya hapa. Unaweza kuwa nakaa huku hivi. Elfu na ngapi ilikuwa ile? Elfu na ngapi? 17, 18 hivi. Hali mbaya kule uchumi. Bwana akaniambia nakuletea mtu umsaidie avuke, akivuka anavuka na wewe. Akaja mzee mmoja pale, ana shida, ana hali mbaya ya maisha, ana kidonda kiko mguuni hapa. Mama unamfahamu sasa. Ana kidonda mguuni hapa, kinamwaga damu tu hivi, akitembea hivi kiatu kinajaa damu. Alikuwa ana dada yake ambaye kiumri alikuwa amemzidi, ni mtu mwenye miaka 80 kitu huko, amelazwa kule wapi kule Muhimbili. Kwa hiyo akaomba nimwombee, lakini Bwana akaniambia hatapona huyo mama. Kweli akafariki. Lakini kumbe lengo haikuwa yule mama, lengo ni yeye, Bwana amuinue. Lakini pia lengo sio yeye, nani? Ni mimi. Kwa alipokuja mimi sikumdharau yule baba, kama tuombe tu. Tukaombea yule mama, dada yake, dada akaja akafariki. Tukaanza kwake sasa. Tumishi na kidonda mguuni hapa, niombee kipone. Tukaanza kuomba. Siku kwanza tumeomba akasikia kama nani ule uvimbe umepungua, maumivu yakaisha. Na kabisa akaja akapona. Mtumishi na uchumi. Tukaanza uchumi hapo. Tukaanza kuomba. Bwana akamuinua kiuchumi. Alipoinuka tu akaamka na mimi. Zile shida za hapa na pale zikaishia pale pale. Ningemdharau kwamba huyu mzee ana nini? Ningemdharau. Unaona eh? Wakati ni mtu. Ndio maana usidharau mtu, maana mtu ana majibu yako. Bwana asifiwe sana. Ya pili ni nini? Eneo. Hebu soma kitabu cha Luka, uangalie hapa wakati Yesu anapaa. Luka 24 mstari wa 50. Hebu soma.
Akawaongoza mpaka Bethania,
Bethania. Bethania ni eneo la milimani.
akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Akachukuliwa juu mbinguni.
Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu.
Yes, haleluya. Kwa hiyo hawa watu walibarikiwa wapi?
Kwenye mlima Bethania pale kwenye eneo. Mungu alimbariki Adam na Hawa wapi? Kwenye eneo inaitwa Eden. Sawa sawa, eh? Hata wewe pia una eneo lako la baraka, usitoke. Hata ukwazwe kiasi gani, usitoke, usitoke. Huwa nawaambia watu pia, hata imetokea labda kwenye ndoa yako kuna shida, inabidi utoke. Cha kwanza muulize Mungu kwanza. Ukiona Mungu hajakujibu, mfuate mtumishi wa Mungu, muulize, mtumishi, ndoa yangu hii sielewi, naona hapo kuna kuachana. Kwa sababu huyu mtumishi ana macho ya rohoni, atakwambia usitoke au toka. Unisikia vizuri? Hivi hamjawahi kuona, na nafikiri mmeona, mtu alivyokuwa na mume wake hali ni mbaya, alivyomwacha tu huyu amefanikiwa. Hamjawahi kuona hicho kitu? Au mtu kabisa alikuwa labda yuko na mke wake, siku tu ameachana na mke wake, anaanza kufumuka mafanikio. Kwa nini? Eneo lake, ile ndoa haikuwa ya Mungu, ni Ibilisi ndio amewapa ile ndoa, ikawa ni kifungo. Mwingine kabla hajaolewa maisha ni mabaya, anapoolewa tu maisha hiyo inaamka. Kwa nini? Eneo lake la baraka liko kwenye nini? Kwenye ndoa. Mwingine si ndoa, alipoungana tu na familia fulani, wakawa family friend, urafiki wa kifamilia ule, na yeye maisha yake yafanyaje? Yanaenda. Bwana, familia hiyo usiiache. Hata familia hiyo usikie kuna mdomo mdomo umeanza huko, usitoke, usitoke. Kwa sababu gani? Ni eneo lako la nini? La usafiri. Bwana asifiwe sana. Labda Mungu akwambie toka, Bwana akwambie nini? Ondoka. Mimi katika historia yangu ya makanisa haya, hakuna kanisa nimeingia alafu nikatoka kwa makwazo hata siku moja. Pia ulizeni nilikopita huko, hakuna nakwazwa, sitoki mpaka Mungu aniambie toka, mpaka niambie, kwa sababu saa unatoka kabisa, inawezekana ile umetoka tu hivi, baraka nayo hiyo inafanyaje? Inaingia, mnapishana, yaani unatoka zinaingia. Hata wale wanasiasa, kuna vyama usihame kwanza, usihame kwanza mpaka Mungu akwambie hama, mpaka uambiwe hama ndio uhame. Kwa nini? Eneo ni nini? Ni usafiri. Bwana asifiwe sana. Mwingine sio eneo, ni dira, ni dira, uelekeo. Wewe hapo ulipo umeambatana na watu wenye dira gani? Wanaelekea wapi? Nisikize mtu vizuri hapo nielewe. Marafiki uliokuwa nao wanaelekea wapi? Wanaelekea wapi? Wanaenda wapi? Na wewe uko nao, wanaenda wapi? Kama rafiki anaelekea baa na wewe ni rafiki yake, mtaenda wote kule, wote wote. Ndio maana tukiwaambia hivi, chagueni marafiki na watu mwelewe, sababu rafiki nani? Ni usafiri, ndugu ni usafiri, baba mdogo, mama mdogo, mama, baba, shangazi, mjomba, jamaa ni usafiri. Wanakupeleka wapi? Kabila, kabila ni usafiri. Mchaga, Mfipa, Mmeru, Mhindu ni usafiri. Kabila nakupeleka wapi? Mipango yao ya kiukoo inaelekea wapi? Ukiungana nao tu mmeenda wote kule. Kama safari yao ni ya kuzimu na wewe uko nao, mimi unajua hawa watu nakaa nao kwa akili tu, natumia akili. Haya haya, saa akili inakuja, mko wapi? Shimoni wote mmeingia kule. Kanisa ambao unasali laenda wapi? Nakupeleka wapi? Yaani wapi nakwenda? Kuna makanisa kabisa wanasema hivi, kuhubiri mafanikio eti ni dhambi. Si yapo? Yapo, si ndio? Yapo. Kama unajua kanisa hili wao hahubiri Mungu, mafanikio tu, mafanikio tu. Si yapo eh? Eh. Kaangalie hiyo kanisa ilivyo. Kuanzia mchungaji amechoka, viongozi wake pia wamechoka. Kwa sababu gani? Bana, tumeombiwa nini? Kufanikiwa. Unanisikia vizuri eh?
Amen.
Kwani Yesu ilikuwaje? Anasema roho ya Bwana i juu yangu. Ehe. Amenitia mafuta. Ehe. Kuwahubiria nani? Masikini. Nini? Habari njema. Kwamba masikini waache masikini wao. Haya, mazingira ya sasa hivi hapa, masikini ni nani? Mazingira ya sasa hivi hapa, masikini ni nani? Kidunia kabisa, masikini ni nani? Asiyekuwa na nini? Asiyekuwa na pesa. Msikimbie, msikimbie. Yaani usitafute unafuu kwamba ule umasikini, masikini mtu asiyekuwa na hela. Full stop. Kwa sababu hela ni mlango. Yaani nyie si mko mjini hapa. Hivi kuna mahali kwenda kwa nini utavuna unga mahali, navuna unga hapa, navuna mchele hapa, navuna sabuni hapa, navuna nini? Hakuna. Media yake ni pesa. Ukiwa na hela utanunua unga, utanunua sabuni, utanunua nguo, si ndio? Utanunua sijui gari, si pesa.
Pesa ni jibu ya mambo mengi.
Nani mhubiri anaongea hivyo? Lakini kwa kipindi kile cha Yesu kulikuwa nani, pana shekeli, ni kama ni madini fulani hivi ndio wanabadilishana. Kipindi cha Ayubu ilikuwa nini? Barter trade. Lete ng'ombe nikupe mbuzi, lete mbuzi wa kadhaa nikupe eneo. Ilikuwa ni hivyo. Kwa sasa ni nini? Ni pesa, vocha. Maskini ni nani? Rudia tena, nani?
Asiye na fedha.
Haya, pasta yako anakwambia eti unajua msubiri pesa. Ha? Ha? Mimi nakuombea upate pesa. Haleluya. Mimi nakuombea upate pesa. Yeye asiombe, ni yeye. Mimi nakuombea upate pesa, lakini si tukuombea. Hata na mimi najiombea pia nipate pesa. Yaani hii ni kote kote. Wewe upate na hivyo.
Zije.
Zije. Wachaga utawajua. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ndio, sasa angalia watu wanaelekea wapi? Wanaelekea wapi? Mimi ndio maana napenda sana makanisa ambayo yana asili ya unabii. Kwanza ni mara chache sana kukuta nabii maskini, mara chache sana. Chunguzeni, chunguzeni, utaona wachungaji wao ndio wengi ndio maskini maskini. Angalieni mtaona, chukueni manabii. Basi niache. Niache. Kwa sababu gani? Wachungaji wanahodi fundisho la wazee ambao limepitwa na wakati. Yaani sijui nisemeje. Hawafuati fundisho la Agano Jipya la Yesu. Na waambieni ukweli, hata pia hapa mtaani kuna manabii, si ndio? Na wachungaji. Angalieni manabii hapa mtaani wa hali zikoje, alafu angalia na wachungaji, utaona hatufananagi. Hatufanani kabisa. Kwa sababu gani? Wameacha injili ya Yesu. Kahubirie masikini habari njema, waliofungwa wafunguliwe. Sasa wewe umefungwa na umasikini, ujifungue hapo. Omba, sali, funga, kesha, ita Roho Mtakatifu, utoke hapo. Uanze kuishi mbinguni kwa wapi? Duniani hapa, uanzie mbingu hapa. Sasa sio yule kule wa Njiro. Sio yule wa Njiro. Haleluya. Uanzie hapa hapa duniani. Bwana atupe sana. Haya, tumalizie sababu za kuachwa na usafiri. Sababu ya kuacha na usafiri ziko tatu. Ya kwanza, upofu, kutokuona. Kutokuona, kuwatambua watu ambao watakuvusha. Bwana asifiwe sana. Ya pili, utoefu, kutokuwa kwenye nini? Kwenye eneo. Utoefu, unaimba nyimbo yako ile usinipite Mwokozi, lakini kwenye eneo haupo, unapitwa. Ni mchungaji unapitwa, nabii unapitwa, muombaji unapitwa. Kwa nini? Utoefu. Hata pia kwenye mambo ya unabii, ukitaka utengue unabii wowote, usikae kwenye hilo eneo, ili saa ya unabii ukifika usiukute hapo. Kuna kitu Bwana mimi alinifunulia kuhusu faraka fulani hivi, sisemi ni wapi kabisa, nikaonyeshwa hiyo faraka atafanya huyu na huyu na huyu, ambacho nilikifanya nilihakikisha Hawa wahusika kwenye eneo hawapo, ili saa ikifika unabii ukija usitimie, kwa sababu hawapo kwenye eneo. Nilipambana, nilihakikisha na ndio hawakuwa wote, lakini angalau nilitoa wawili kwenye eneo, ili unabii ukifika kutimia, yaani usafiri ukija ukute hawapo. Na ukweli kabisa, ukweli imekuwa hivyo. Hamkumbuki hata juzi hapa nilisema kama fulani atakuwa fulani akiwa chama fulani, Ibilisi akamzuia asiende, kampiga bloku kwamba usiende, kaa huku huku. Saa imefika hayupo, kiti cha upinzani kimeenda kikiwa empty, hakina mtu. Unabii unakuja sasa utimie, awe ndio kiongozi mkuu, hayupo, hayupo. Ibilisi kafanyaje? Amemtoa, kamtoa kwenye Edeni yake, kamtoa kwenye eneo. Utoefu unatoeshwa, usio kwenye hilo eneo, ili saa ikifika aliyeko ndio awe. Ah, mtumishi umesema, mbona unabii haukutimia? Ah, mimi nimesema huyu anakuwa rais akiwa wapi? Chama hiki, sio hiki hiki. Hakwenda kule. Saa imefika, kile chama hakina mtu, hakina kiti. Mwenyekiti wake yuko wapi? Gerezani huko. Wengine fungwa fungwa hawapo, yeye naye hayupo. Saa imefika, muhusika wa Samia kapita kilaini kilaini bila kupinga, kilaini tena ameshinda asilimia nyingi, tisini na ngapi? 98, ni laini, lakini muhusika kwenye eneo hayupo, nyepesi kabisa. Unabii ukafanyaje? Hamna, ukatenguka, ukatenguka. Hata wewe pia hivi Bwana anakuambia njoo kaa hapa, nitakubariki. Umekwazwa, umeondoka, baraka inakuja, umetoweka kwenye eneo, haupo. Kuna watu kabisa wanadhamiria wakusaidie, wakuinue, ila wakati wako hujafika. Wakati unafika ili wakusaidie, sasa haupo, wanashindwa sasa. Naangalia, okay, basi sababu huyu hayupo, basi kuna hawa hapa au kuna huyu hapa, basi saidia huyu aende. Ya tatu, gharama. Wengine ni waoga wa kulipa nini? Gharama. Haya, hizi ni tatu za msingi za kuachwa na usafiri. Kwa hiyo ukiota unaachwa kwenye ndoto, angalia upo kwenye eneo sahihi. Kama haupo, rudi, rudi haraka sana. Okay, angalia. Okay, tumalizie ya mwisho, kujiunganisha na usafiri. Unajiungaje na usafiri wako? Soma Amosi 3 mstari wa 3. Je, watu wawili, nasikia watu wawili usafiri waweza kutembea pamoja wasipopatana? Kwa hiyo ili uweze kujiunganisha na usafiri au na wakati wako baraka au eneo au dira, ufanye nini? Ufanye patano. Lugha rahisi, agano. Ufanye nini? Patano. Bwana asifiwe sana. Hata kimwili, mtu ambaye anakusaidia, kuna mahali mlipatana, mlipatana kitu fulani, jambo fulani, kwa hiyo haoni. Bwana asifiwe sana. Niongee lugha nyingine, kuna vitu haviwezi kufanyika bila nini? Bila patano. Nikamwambia hata ndoa nini? Ni patano la baba yako na mama yako na wakwe zako. Ndio maana mkianza mahusiano mnaanzia wapi? Kujitambulisha kwa nani? Si kwa wazazi kule kwanza, si ndio? Wakikataa wale, wakikataa tu, hiyo ndoa inakuwa hiyo ndoa taona tu. Kaangalia asilimia kubwa ya ndoa ambazo zina shida, chunguza wazazi walianza na nini na kuikataa hiyo ndoa, walianzia na kukataa, watoto wakalazimisha, wazazi hawana jinsi, wakaacha. Sawa, nendeni tu, nendeni tu. Ah, haya, kaangalieni, chunguzeni, mtaona tu wazazi hawakubariki, hawakubariki. Ya pili ni hii gharama, ili uweze Kujiunganisha ni kugharamia sasa. Lakini hii hapa kidogo ina tofauti, ni kama kusaidia au kusaidisha. Mtu yeyote ambaye yupo kwenye mlengo wako au ana uwezo wa kusaidia kufika mahali, basi kuwa tayari kulipa gharama ya kufanyaje, ya kutembea na nani, na yeye. Bwana asifiwe sana. Hebu leo tuishie hapa. Ingie. Yes.
Ambaye ni vipi kama mko kwenye basi moja alafu ukateremka njiani kufika kule ulikokuwa unaenda, mko jamii fulani kwenye basi moja, then ukashuka, wale wakaenda au ukatafuta kurudi?
Haya, kwenye mwili ndo hayo sasa. Iko hivi kabisa, mtu ameshoka kwenye eneo la baraka akakwazwa, akashuka, akaondoka. Ndio maana yake hapo kwamba haitakiwi ushuke kwenye basi ambalo tayari upo. Okay, kimwili kwa hivi, kuna mtu kabisa alikuahidi atakusaidia, umekwazika, umeachana naye, ndio kushuka hapo sasa, umeshuka njiani, si ndio hivyo? Kwamba ukiota sasa hivyo, maana yake unaambiwa hivi, usishuke, usishuke. Chunguzeni kwenye magomvi ambayo huwa mnapitia au faraka, usiku utaona upo kwenye gari unateremka au gari unaliacha unaondoka. Ndio hivyo pale, ni Mungu anakuambia mawili, aidha ushuke kweli uache, au kwa mfano gari ni baya, sawa eh? Umeingia kwenye basi, huko ndani kuna vurugu, kuna mambo ambayo ni mabaya, alafu unasikia ndani yako kwamba shuka, shuka, alafu kashuka. Maanake ile ni sauti ya Mungu inakwambia nini? Shuka. Kwenye mwili upo kwenye jamii fulani inayofanya maovu ambayo haitakufanikisha. Sasa Mungu anasema kwamba uachane nayo hiyo jamii, kwamba iache, teremka. Ndio hiyo ambayo mama ameuliza hapa. Unashuka, unaambiwa rafiki uliokuwa naye achana naye, mwache, mwache, hata kusaidia mwache. Ndio hiyo kutembea kiroho. Ni kwa nini? Kwa ndoto. Mimi nawaambia kila siku, kutembea kiroho ni kwa ndoto, maono na nini na ufunuo. Hiyo ndio kutembea kiroho hiyo, si ndio? Si ndio anaongea hivyo kwamba akiwa nabii katikati yenu mtasema naye kwa nini? Kwa ndoto. Kwa hiyo ndoto nani? Ni sauti ya Mungu kwako, unajulishwa uliokuwa nao hawakufikishi. Mimi niliambiwa acha kazi. Kwa sababu gani? Aliniambia hii kazi haitakufikisha popote, acha. Alafu rudi wapi? Arusha. Kipindi kile kuna nani? Kuna Osaka. Kaambiwa panda Osaka, nenda Arusha kabisa. Kaenda pale nikaandika barua za kuresign kazi, nikapeleka kasaini, nikachukua vinani vyangu vile vinini vipesheni au vimafao, nikavichukua kweli. Tafuta basi la Arusha Osaka kweli lile huyo Arusha, kwa mama yako Arusha. Nimekuja hapa, hali ni mbaya, lakini Bwana ameniambia nenda. Umeacha hela, umeenda kuwa masikini, lakini ndio leo tunasonga mbele hapa, tunasaidia watu kiroho, kimwili, na kila kitu. Naomba usimame. Bwana akupe usafiri. Haleluya.
Amen.
Simama. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Funga macho yako vizuri na omba kabisa ukimaanisha usafiri uweze kuja. Watu warudi okay, sawa. Funga macho yako vizuri. Haleluya. Sema ninashuka kwenye kila usafiri uendao kuzimu. Sema ninashuka kwenye kila usafiri uendao kuzimu, kwenye kila usafiri unaokwenda kwenye umasikini.
Nashuka kwenye kila kwenye kila unaokwenda kwenye
Sema na ushuka leo, na ushuka leo kwa jina la Yesu.
unashuka nashuka leo,
Sema ninashuka kwenye kila usafiri unaoelekea kwenye magomvi, kwenye faraka, kwenye wizi, kwenye utapeli, kwenye mauti, kwenye vifo, kwenye magonjwa.
nashuka kila
Sema huo usafiri siku ya leo, sema nashuka, sema nashuka, sema nashuka kwenye magonjwa yangu, sema nashuka, sema nashuka Kwenye maumivu uliyokuwa nayo, sema nashuka, sema nashuka kwa jina la Yesu. Sasa anza kuomba ukishuka, anza kuomba, anza kuomba, mwambie Bwana akushushe, mwambie Bwana akushushe. Bwana nishushe, nishushe Bwana, nishushe Bwana, nishuke, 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 nishuke kwenye huu usafiri wa kuzimu, ninashuka, ninashuka kwenye faraka za familia, za jamii, za taifa, za ndoa, ninashuka, nashuka, nashuka, nashuka kwenye gari ya umasikini, ninashuka, ninashuka kwenye ndege ya umasikini, ninashuka, ninashuka, ninashuka kwenye meli ya umasikini, ninashuka, nashuka kwenye jamii ya umasikini, nashuka, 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 nashuka leo, nashuka sasa, nashuka sasa, ninashuka. Endelea kuomba, shuka, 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 shuka kwenye usafiri unaojua na usioujua, ushuke, ushuke, ushuke. Bwana nishushe, Bwana nishushe, Yesu nishushe, Yesu nishushe, nishushe kwenye huu masikini, nishushe kwenye huu fukara, Bwana nishushe, nishushe Bwana, nishushe Bwana kwenye haya magonjwa, Bwana nishushe, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya mgongo, ya misuli, ya mabega, ya miguu, magoti. Oh, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akushushe, akushushe, akushushe. Ugonjwa wa sukari ushuke, wa presha ushuke kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ninashuka kwa jina la
Bwana akushushe, Bwana akushushe, Bwana akushushe, ushuke, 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 ushuke. Nashuka, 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 ninashuka leo, nashuka sasa, nashuka, nashuka, nashuka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninashuka, ninashuka, nashuka, sitaumwa tena, nashuka, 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 sitaumwa tena, nashuka, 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 nashuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai.
Jina la
Oh, nashuka leo, nashuka sasa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sema ninapanda kwenye usafiri wangu wa kuelekea uzimani. Sema napanda sasa kwenye usafiri wangu wa kuelekea kwenye baraka za kwangu. Sema siku ya leo ninapanda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapanda, ninapanda kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, panda, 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 panda. Bwana akupandishe, Bwana akupandishe kwenye usafiri wako. Oh, upande leo, upande, upande. Bwana nipandishe, Bwana nipandishe, Yesu nipandishe kwenye usafiri wako. Bwana nipandishe, nipandishe Bwana Yesu kwenye usafiri wako wa kuelekea kwenye hatima yangu ambayo Bwana umeniandalia. Nipande huu usafiri, nipande huu usafiri. Oh, Bwana akupandishe, Bwana akupandishe leo, ukapande jioni ya leo, ukapande, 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 ukapande usafiri wa kuelekea kwenye baraka yako, kwenye pesa zako, kwenye uchumi wako, ukapande. Oh, napanda sasa, napanda leo, napanda sasa, ninapanda, ninapanda, napanda kwa damu ya Yesu Kristo. Napanda kuelekea uzimani, napanda kuelekea afya, napanda, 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 napanda sasa katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ninapanda usafiri wa afya,
Omba, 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 omba.
usafiri
Bwana akupandishe, Bwana akupandishe, Bwana akupandishe, Bwana akupandishe, Bwana akupandishe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu. Napanda sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Sema, ee Bwana Yesu, niletee usafiri, maana sina usafiri. Niletee usafiri wa afya yangu, niletee usafiri wa uchumi wangu, niletee usafiri wa hatima yangu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuomba leo uniletee usafiri, uniletee usafiri, usafiri aliye mtu akatokee sasa, usafiri ule mazingira yakatokee sasa, usafiri ule dira ukatokee sasa. Ee Bwana Yesu, naomba usafiri wako, naomba usafiri wako. Sema, ee usafiri Popote uliko, ninakuita sasa, njoo, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuita, endelea kuita usafiri, uje, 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 uje. Ita usafiri, ita, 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 ita. Usafiri ukujie, usafiri uje, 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 uje. Usafiri aliye mtu aje, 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 atokee, atokee, atokee. Mtu ambaye atakuvusha, mtu ambaye atakuvusha hapo ulipo, mtu ambaye atakuvusha, waje, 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 waje. Mazingira ambayo yatakuvusha yatokee, yaje, yaite, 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 yatokee, yatokee, yatokee kwa jina la Yesu Kristo. Ewe usafiri, popote ulipo njoo, popote ulipo njoo, njoo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, usafiri kutokea mbinguni njoo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe usafiri, ewe usafiri, popote ulipo, katika mtaa, katika taifa, katika jamii, nakuita sasa, nakuita leo, nakuita sasa, uje, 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 njoo, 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 njoo. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kukaa katika eneo la usafiri wangu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe gharama za kulipia usafiri wangu. Ee Bwana Yesu, fungua macho yangu yaweze kuona usafiri wangu, nikaweze kuona. Ee Bwana, fungua macho yangu, macho yangu ya rohoni yakaanze kuona, yakaanze kuona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, omba macho yako ya rohoni uanze kuona, uanze kuona, uanze kuona usafiri ukija, uanze kuona, uanze kuona maeneo yako yakibarikiwa, uanze kuona, uanze kuona, usiwe kipofu, usipigwe upofu kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, usinyamaze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana afungue macho yetu yakafunguke, yakafunguke, yafunguke, yafunguke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Funga macho yako tukuombee sasa. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, naomba sasa kwa ajili ya kusanyiko hili hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video, kule YouTube. Bwana Yesu, onekana sasa. Bwana, tuletee usafiri. Baba, tuletee usafiri. Bwana, wewe umeachilia ndani yetu roho ya utume. Bwana, umetuita hapa duniani sio kuishi tu, bali kuyafanya mapenzi yako, lakini hatuna gharama za kulipia. Bwana, tupe. Hatuna usafiri Bwana, tupe, tupe Bwana Yesu, tupe Yesu, tupe Yesu. Bwana, tuwezeshe kufikia makusudio yako. Baba, tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Shetani achia maisha yetu, shetani achia familia zetu, shetani achia mioyo yetu, achia roho zetu kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, achia afya ya huyu mama uliyemfunga ili ashindwe kutembea, achia afya yake, achia mwili wake, mwili wa huyu baba, wa huyu kijana, wa huyu mtoto, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe masikini uliokukamata, uliokushika, unashindwa kupiga hatua, unashindwa kuendelea kwa sababu umeshikwa. Kuanzia sasa, hiyo mikono iliyokushika inayokuzuia usafiri ikuachie kwa damu ya Yesu. Mikono ya jamii, mikono ya familia, mikono ya ukoo, mikono ya kuzimu ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie kwa damu ya Yesu. Maagano ambayo umeingizwa pasipo kujua, maagano ambayo umeingia kwa kujua, hayo maagano ya kufeli, hayo maagano ya ufukara, umaskini, magonjwa, maagano ya kuzimu ulioingia, kuanzia sasa yakavunjike, yavunjike, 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 na yakuachie, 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 yakuachie. Masha kanto rianda rabasika, uachiwe huru, uwe huru sasa, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Ndiyo, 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 uachiwe huru sasa, uachiwe huru sasa. Funga macho yako vizuri, achiwa huru, free kwa damu ya Yesu. Masha kanto rianda rabasika.
Free kwa damu ya Yesu. Achiwa huru, achiwa huru, achiwa huru, achiwa huru, achiwa huru. Anza kusafiri sasa. Anza leo kusafiri. Anza leo kutembea. Anza kutembea sasa. Kwenye audio, kwenye video hapa Arusha, YouTube. Anza kutembea. Anza kutembea. Miguu ifunguliwe. Miguu ifunguliwe. Akili ifunguliwe. Fahamu ifunguliwe. Afya ifunguliwe. Uchumi ufunguliwe. Funguka. Funguka, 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 funguka. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono pamoja weka moyoni, weka moyoni vizuri, funga macho yako vizuri, mwingine nyosha juu. Funga macho yako vizuri, unisikilize ninapoomba. Haleluya. Haleluya. Kwenye audio hivyo hivyo, video hivyo hivyo, mkono mmoja kama moyoni. Shaka manto rianda rabasika. Huo uchawi uliofunga moyo wako, nafsi yako ikachukuliwa, kuanzia sasa nafsi yako nairejesha kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio. Huo uchawi ulioshika nafsi yako, nafsi ikashikwa, ikafungwa nyororo. Shaka manto rianda rabasika. Ramanda rabasika. Shaka manto rianda rabasika. Manto rianda rabasika. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, ndio. Nafsi, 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 nafsi iliyoshikwa. Nafsi iliyoshikwa, nafsi iliyoshikwa, nafsi iliyoshikwa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mweke mkono huyo. Kwa damu ya Yesu Kristo, ndio. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nafsi iliyoshikwa, rudi, njoo. Rudi, njoo kwa damu ya Yesu Kristo. Nafsi yako naikomboa, nakomboa, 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 nakomboa. Naikomboa, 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 naikomboa. Hiyo nafsi yako iliyoshikwa kichawi, hao wachawi, waachie nafsi, waachie, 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 achia, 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 achia. Mashakanto rianda rabasika. Rakamando rianda rabasika. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kuanzia sasa na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, na kuweka huru kwa damu ya Yesu. Ukawe huru kwa damu ya Yesu. Manda rabasika. Mashantorianda rabasika. Huyo hapo, huyo hapo nyuma. Ndio. Andike mkono kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kifungo cha mateso kikuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Kifungo cha mateso kikuachie kwa damu ya Yesu. Kikuachie kwa damu ya Yesu. Kikuachie, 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 kikuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo, kuanzia sasa, hiyo kamba waliokufunga, ndio, hiyo kamba iliyofungwa katika mwili wako, katika mwili ikuachie kwa damu ya Yesu. Na ikata, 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 na ikata katika jina la Yesu, na kuweka huru sasa. Na kupa uhuru sasa wa maisha yako, ukawe huru kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Roho wa Mungu aingie ndani yako. Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema asante Yesu. Asante Yesu kwa neema yako. Asante Yesu kwa kunipenda. Asante Yesu kwa kuniinua. Asante Yesu kwa usafiri wako. Asante Yesu kwa kunipa hatua mpya. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu hapo ulipo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Manda rabashika. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Yesu, asante. Asante Yesu, asante Yesu kwa ufunguo wako. Asante Bwana Yesu kwa ufunguo wako, kwa kumfungua huyu mama, Kumfungua huyu kijana, kumfungua huyu binti. Asante Yesu kwa kumfungua huyu baba, kumfungua huyu mtumishi. Asante Yesu, Yesu asante, Yesu asante, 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 asante Yesu, asante kwa ajili ya mtaa huu wa Kaborongo. Asante Yesu kwa ajili ya Tanzania. Asante Yesu kwa ajili ya kanisa hili. Asante Yesu Baba, asante Yesu, asante. Asante Bwana Yesu, maana wewe unaweza yote. Mante rianto rianda ramasika. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Yesu. Endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu, ambia asante, sema tu asante, sema tu asante, sema tu asante, sema tu asante Yesu, sema tu hapo ulipo kwenye audio, kwenye video hapa Arusha, sema tu asante Yesu, sema tu hivyo, sema tu hivyo, sema tu hivyo, maana anasikia sasa, anasikia sasa na anakufungua. Baba asante, Baba asante, asante Yesu. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana Yesu. Oh, mashantarianda rabasika. Asante Yesu, asante, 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 asante Bwana Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
asante Bwana Yesu.
Roti pale pasianza mashaka televosika rando
Shando rianda rabasika, kanto rianda rabasika.
katika jina la Yesu.
Kaa tu chini, kaa chini kwa utulivu, kaa tu chini kwa utulivu.
Kwa jina la Yesu.
Mashanto rianda rabasika, ye mando rianda rabasika. Shika sadaka yako vizuri, alafu funga macho yako niombe. Kashantorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, nakuja mbele ya uso wako sasa kwa ajili ya sala na maombi haya. Bwana Yesu, tunaambatanisha na sadaka zetu, hata wale ambao hawakujaliwa kuwa na sadaka yoyote, hazina yoyote. Bwana, wewe unajua mioyo yao, na Bwana ukawafungua watu wako. Shama ndorianda rabasika. Maana hata Bwana Yesu, kanisa lako la kwanza lilikuwa na wamama. Nami naomba kwa ajili ya wamama wote walioko hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video, na vijana wa kiume kwa wa kike, pamoja na wababa na wazee. Maana hata Bwana uliinua wazee katika jamii. Nami niko mahali hapa pia kuomba kwa ajili ya wazee walioko mahali hapa, wa kiume kwa wa kike. Bwana ukawabariki, Bwana ukawainue kwa sadaka zao, Bwana ukawainue, Bwana ukawashike mkono katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tupe roho ya ushuhuda, tukushuhudie wewe kwa kupitia matoleo yetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya,